Mwili umeonekana katika area ya Timbwani, Majengo Mapya. Na askari wakaenda pale wakaona ni kweli kulikuwa na gunia lenye zilikuwa na nyama za mwishi za binadamu zimewekwa pale. Tukaulizia majirani, hakuna mtu mwenye alikuwa amesikia mfurugano ama mtu ama kitendo kama hicho kikitendeka. Kwa hivyo watu wa DCI crime scene walichunguza na wakaona hicho kitendo kinaweza fanyika, kinaweza kuwa kilifanyika pahali pengine na mwili ukabebwa ukaja ukatupa pahali pale. Pale pahali ni pahali pa kutupa takataka. Kwa hivyo kulikuwa na gunia zingine karibu karibu pale. Kama mtu angekuwa makini hangeona hilo gunia lilikuwa liko na mwili wa binadamu ndani. Watu wa DCI walichunguza ile mwanzo mwanzo, wakaona huo mwili ulitupwa pale haukuwa na kichwa na mikono na miguu. Kwa hivyo tungeomba yule mtu yote angeona pahali pengine kuna hizo vipande za mwili, kichwa, mikono na miguu zimetupwa, anaweza ripoti kwa kituo cha polisi chenye kiko karibu. Kwa wakati huu hatuna any ripoti yoyote ya kusema kuna mtu mwenye amepoteza mmoja wao.
We are asking the president and the minister, cabinet minister for interior, Mr. Murkomen, the women of this country are crying. We are crying as women in this country. We are really crying and we are asking this big question. Where is the security for the women of this country? Who is to protect the women of this country? When are we going to end this GBV in this country? It is just rampant. It is too much. And we are here crying. And now we are saying that we are not going to be keep on crying. We are going to demand. And we are putting this demand. Mr. President, we cherish you. We love you. But we are going to do a demonstration throughout the 47 countries and show the whole world, our country and the world, that we are tired with femicide. We are tired with GBV. We are tired with the killings which you are witnessing in this country.